Ya pili, hospitalini. Neema na Asna wamefika kumwona Sara ambaye amelazwa. Sara yumo kitandani nao Neema na Asna wameketi kumtazama.
Neema, leo ninaona una heri zaidi mama.
Sara, sina tatizo kubwa, ni dawa tu zinazonitia uchovu. Niliwaambia lakini hamkusikia. Sasa gharama zinapanda bure na mifuko hiyo inazidi kuwa ming'ondo. Hospitali hii inadai pesa si haba kila siku.
Neema, sote tunataka uende nyumbani, kila kitu kikiwa tayari hutakawia. Kufilisika si neno, afadhali mifuko hiyo ifilisike lakini maradhi yasikufilisi afya.
Asna, mama naye mbishi sijui kama nini.
Sara, hata si ubishi. Madaktari wamefanya kazi yao tena vizuri naye Mungu ameridhia na kuibariki kazi ya mikono yao.
Neema, hapa wapo manyakanga wote wa tiba. Hamna kubahatisha, huwa wanatoa tiba nzuri naye Mungu huponya.
Asna, pengine watu wanaufanyia mwili wako majaribio, maisha yako yanaingizwa kwenye pata potea. Inakuwa heri ukiwa mbali na mikono ya madaktari.
Sara, huduma hapa ni nzuri kuliko za hotelini hadi unashindwa kuamini kuwa kweli uko wodini. Kitanda kizuri, godoro zuri, shiti safi zilizopigwa pasi na wenye hawakawii kuzibadilisha. Kila zikija nyingine huwa tayari zimelainishwa kwa ulimi wa pasi.
Neema, si kama hospitali za kule nyumbani.
Sara, baadhi ni kama seli. Ukilazwa tayari wewe mahabusu.
Neema na Asna wanacheka.
Asna, ukilazwa tayari unakuwa umeonja seli. Hata wahudumu wenyewe hawana mlahaka mwema. Amri na vitisho kama askari. Unashindwa kama uunguze moyo ama ugonjwa. Katika wodi hewa iliyojaa harufu ya dawa imezagaa. Vitanda vimesalimu amri mpaka shiti zikagura. Yaani hali nzima haikupi matumaini ya kutoka ukiwa bora. Matumaini yanadidimia. Tumaini lako unaliweka katika sala.
Neema, hospitali zinastahili kuwa kama hii. Safi, wahudumu wote marafiki kwa mgonjwa. Unajenga imani kubwa kabla ya hata huduma kutolewa.
Sara, huduma nzuri kweli. Sara, huduma nzuri kweli lakini maadamu nina nafuu kiasi hiki, ni vizuri kuondoka.
Asna, ungekaa mpaka.
Sara, wanangu pesa siyo mchanga.
Neema, umegusa.
Haya basi, acha yaishe hapo.
Kimya.
Sara, mmewaacha hawajambo?
Neema, hawajambo.
Sara, huyo mume wangu anasemaje?
Neema, anakuulizia mara kwa mara. Anataka kujua unaendeleaje.
Sara, basi mngemleta akaniona. Siku nyingi sijamuona, lazima amekua sana sasa.
Neema, watoto wa siku hizi wanakuwa mithili ya mchicha.
Asna, mimi hunishangaza. Juzi tu hapa kimekuwa hakijifahamu lakini sasa dume hasa na akili zake. Mara ile nilipokuja kilijitia kunifundisha hata kikanipa na homework.
Wote wanacheka.
Sara, yule ana akili kama zangu.
Asna, zako au za baba?
Sara, zangu. Hizo ni akili za kwetu. Zinanitia na kutoa utadhani mashine.
Neema, baba naye anasema zake ndizo sumaku haswa. Mimi hata sijui nishike lipi.
Sara, si neno. Furaha yangu ni kuwa nimejaliwa kumwona mume wangu kabla ya kuondoka. Sidhani nina muda mwingi.
Asna, mara ngapi nimekuambia uondoe hizo fikra hasi?
Neema kwa mamake.
Kemea huyo pepo mbaya.
Asna, pepo ashindwe.
Neema, ashindwe kabisa.
Sara anacheka.
Hivi mnafikiri mauti yakija mtayazuia?
Neema, si neno na yaje lakini usiwe unayaharibu.
Kimya.
Sara, hii siku ya ngapi nimelazwa hapa?
Asna akimtazama Neema.
Ya nne.
Neema, ya nne.
Sara, kumbe siku ya nne?
Neema, ninajua unafikiri kurudi nyumbani lakini utakaa wiki moja au mbili ukijisikia.
Sara, wiki 2 mjini bila kurudi kwangu?
Asna, hata ukirudi na hali yako ilivyo, itakufaa nini?
Neema, hivi ni biashara gani uliyoacha nyuma uliyoifai kuwa utaingia shoti?
Sara, biashara zangu ni nyingi, nimeuacha mtama wangu shambani. Sijui kama umevunwa, na kama umevunwa, sijui kama shughuli zenyewe zimekwenda vizuri au imeingia doa.
Asna, sasa hiyo ni mtama ndilo linalokufanya kuingia jakamoyo.
Sara, dogo hilo. Dogo hilo, hujui mali yake mtu ndiyo roho yake?
Neema, hata ukapewa vyote uvithamanivyo bila afya mama, maana yake ni nini?
Kimya.
Si ni bure tu?
Kimya.
Mwenyewe kwa kuyakamia ya nyumbani unaiponza roho yako bure.
Sara, hata huyo baba yenu anahangaika sana, analilia hali yake sasa. Maskini anaanza na kuku asubuhi, kisha mbuzi na ng'ombe, alafu tena afikirie kuhusu kiamsha kinywa na labda maji nayo yamekwisha na hakuna wa kwenda kumtegea kisimani.
Asna, baba bado kijana, hawezi kushindwa kuteka maji kisimani.
Sara kwa ukali.
Hivi mtoto huna akili wewe? Babako haende kutega maji kisimani? Wazee wenziwe watamwonaje? Kijiji kinasema nini? Kwamba umesomesha watoto ambao wameniweka kijijini ili baba yako ataabike, watu wapate sababu ya kumtazama kwa sini ya dharau. Hiyo ndiyo heshima?
Neema, basi usijipandishe presha bure mama.
Sara, mimi hapa nala lakini baba yenu je? Mimi nikae hapa nihudumiwe naye huyo akae kama kifaranga yatima. Yatima si desturi.
Neema, wala hutakaa hapa zaidi, utaondoka leo ama kesho.
Sara, ninataka sana kuondoka na kwenda nyumbani.
Kimya.
Hivi baba Lemi amesafiri au vipi? Jana jioni na leo sijamwona. Mbona hajaja kuniona?
Neema, yupo ila shughuli zake nyingi, mwenyewe hatulii, kiguu na njia kama siafu.
Sara, ana bidii ya mchwa.
Asna, bidii anayo lakini hana murua.
Sara, mimi sijaona kama amekosa adabu.
Asna, eti hajakosa adabu? Mtu ana ubaguzi kama nini? Ana moyo mgumu kama jiwe, anajaliwa lakini bahili kama mchanga wa dhahabu. Hajui mali ya bahili huliwa na wadudu?
Sara amekasirika.
Asna, hayo yote umeyatoa wapi? Huna simile. Ninaona ukiendelea hivi utamvunjia mwenzako nyumba. Kumbuka kuwa msema husahau, msemewa hasahau.
Asna, afadhali asisahau, lakini ukweli nao usemwe.
Sara, ukweli gani?
Asna, huo wa kuishi kipunda hali ya mtu hana uwezo.
Sara, alikwambia hanao?
Neema, mama mwache Asna, kawaida yake hiyo.
Sara, lakini shemeji yake alimwambia hana uwezo huo.
Asna, lakini niambie, si ni Neema tu.
Sara kwa ukali.
Asna mwanangu, hivyo sivyo, chunga usiwe saati i habari. Watu hawaishi hivyo.
Neema, yeye dada anaona sikuchagua vizuri lakini nilikwisha kuchagua. Nina jeshi lake. Nyuma Hakurubiki. Mimi ninamwelewa Bunju alivyo. Yeye ni kitinda mimba. Amelelewa na wakubwa wake. Mahitaji ya wazazi wake yalishughulikiwa na hao wakubwa wake. Wala hajazoea majukumu kama haya. Yeye anajua kuwa familia ni yeye, mke na watoto. Zaidi ya hapo ni mzigo. Mara ya kwanza nilipomweleza akakosa kuelewa, nilipata culture shock.
Sara, hiyo nayo ni nini?
Azna anacheka.
Ni mshtuko wa namna fulani unaotokana na mtu kukabiliwa na hali ya maisha ya watu wengine ambayo inapingana na ile yake aliyozoea.
Kwa Neema.
Hebu tuambie dada, kisha ikawaje?
Neema, nikiwa ninalipiga darubini hilo la kunishangaza nikagundua naye alikuwa na culture shock yake. Hakuelewa vipi mtu anachukua jukumu la kubeba mizigo ya familia nzima badala ya kujiendeleza. Lakini ninashukuru maana licha ya yote, tunaelekea kujua mipaka ya ushirikiano wetu ilipo.
Sara, wala hakuna wapatanao kama sahani na kahawa.
Neema, mimi sitaki hili litukosanishe wala kumtia mama homa bure.
Kwa Sara.
Kumbuka daktari ameshauri kuhusu ugonjwa wako. Mivutano tuliyoshuhudia baina yenu, hasa baba kukupeleka mbio kila wakati imezaa matunda haya. Ugonjwa wa moyo. Ni funzo kwetu kwamba amani na utulivu wa fikra ni hazina kubwa ya kustawi japo wengi wetu hatufahamu hili.
Kimya.
Nimejifunza kushukuru kwa kila nipatacho hata kiwapo kidogo. Yaani moyo wangu umeridhika pakubwa.
Kimya.
Basi mama, leo utaondoka.
Akiinuka.
Sisi tunaenda kulipa bili iliyobaki.
Sara, haya mwanangu.
Neema kwa Azna.
Twende dada.
Azna anainuka.
Haya twende.
Neema na Azna wanaondoka huku Sara anawatazama hadi wanatokomea. Taa zinazimwa.